Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na makala zetu hizi ambazo tunakumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu. Kama tunavyojua ya kwamba alislamu lam yatruk shay'an, kwamba Uislamu haujaacha chochote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay, kwamba hatukuacha katika kitabu yani Qur'ani kitu chochote isipokuwa imetajwa hukumu yake, wamejua wale ambao wamejua katika maulama, na wale ambao hawajajua wanatakiwa warudi kwa wanawazuoni ili wafahamishwe. Kwa kuwa Uislamu haukuacha chochote, basi hata namna ya mtu kwenda haja msalani, basi kuna maelekezo ambayo anatakiwa ayafuate ili awe yumo ndani ya ibada. Kama tunavyojua ya kwamba ibada sio kusali tu, kutoa sadaka, kufunga na kadhalika, bali ibada hata kufanya hizi shughuli za kibinadamu, kula, kunywa, kulala, kufanya haja, pia nayo ni ibada ikiwa utafanya kwa utaratibu ambao umefundishwa katika Uislamu. Sasa ili kwamba tukiwa tunakwenda haja tuwe ndani ya ibada, basi kuna adabu ambazo wametuwekea wanazuoni ambazo zinaitwa adabu qada'il haja, adabu za kukidhi haja au kwenda kujisaidia, ambazo ni vyema tukazifahamu ili tuweze kuzitekeleza. Ya kwanza katika adabu hizo, an yaqula inda dukhuli alkhala, ni ile kusema wakati wa kuingia pale msalani chooni, aombe dua, au wakati anapotaka kujisaidia. Kwa wakati mwingine inakuwa haingii, ni sehemu ya wazi au sehemu ya jangwa au sehemu ya msitu. Sasa atasema pale ambapo anapovua ile nguo yake ndo atasema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith, au minal khubuthi wal khaba'ith. Unaweza ukaitia sukuni be au ukaitia dhumma, na kuitia sukuni ni bora zaidi. Na maana yake ni kwamba ewe Mola, hakika yangu mimi ninajikinga kwako kutokana na uchafu na wachafu. Minal khubth, minal khubthi, yani kutokana na uchafu wa aina zote, yani unaonekana na usioonekana, wal khaba'ith, na wachafu wakiwemo mashaitani na viumbe waovu. Lakini ukisema minal khubuthi, yani jamu khabith, ni wingi wa shaitani, kwa maana kutokana na shaitani wa kiume, wal khaba'ith, na kutokana na mashaitani wa kike. Kwa hiyo itakuwa umeifunga ile dua yako kwa mashaitani tu, na ndiyo maana tukasema ukisema kwa sukun minal khubthi, basi hiyo ndiyo bora zaidi, kwa sababu itakuwa imekusanya ule uchafu na itakuwa imekusanya hao mashaitani ambao ni wachafu. Kwa hiyo utasema, utaomba dua hiyo. Wa inda alkhuruj, na wakati wa kutoka, yasalu Allah almaghfira, tutamuomba Allah maghfira, atusamehe kwa kusema ghufranaka, ewe Mola, na kuomba msamaha wako. Na ukiweza kuongeza alhamdulillahi alladhi azhaba anni aladha wa afani, yani namshukuru Allah ambaye ameniondoshea mimi uchafu na akanipa afya, si vibaya. Lakini ukitosheka pia na ghufranaka pia hakuna tatizo, kwa sababu hii kipande ambacho tumekiongeza hapa, baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba riwaya yake haiko barabara sana, lakini wengine wakasema kwa kuwa ni katika fadhail basi hakuna tatizo. Kwa hiyo tutasoma dua hiyo wakati wa kutaka kujisaidia, na faida yake ni kwamba kuweza kukingwa kutokana na mashaitani. Tunaona matatizo mbalimbali watu yanawakumba ya kukumbwa na majini. Inawezekana wakati mwingine mtu wakati anavua nguo anakwenda haja anasahau kusoma hizi dua, na Allah amemkadiria hivyo kwamba apate mtihani ule, basi yule sheitani anamuingia katika hali kama ile. Au wengine wanapatwa na hao majini mahaba kwa Kwa sababu ya kuvutiwa na kuvutiwa nao wakati ambapo wanapokuwa msalani au wanapokuwa hawana nguo. Na sitara ambayo iko baina ya sheitani na mtu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, taqdimu alqadami alyusra inda ad-dukhuli, yani kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia kule msalani. Limakani qada'i alhaja, ile sehemu ya kukidhi haja. Walyumna inda alkhuruj, na mguu wa kulia wakati wa kutoka. Hii ni sunna kufanya hivyo, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yujibuhu tayammunu, alikuwa akipenda kuanza kulia kulia katika mambo yake ya kheri, na taban chooni sio kuzuri, kwa hiyo ndiyo maana alikuwa akianza kuingia kwa mguu wa kushoto, na kwa kuwa nje ya choo ni kuzuri, ndio maana alikuwa anatoka kwa mguu wa kulia. Ni sunna pia kufanya hivyo. Lakini sunna nyingine kwamba an yastatira an ayuni nnasi inda qada'i lhaja, ni ile mtu kujistiri, kujihifadhi na kujistiri kutokana na macho ya watu wakati wa kukidhi haja. Yani ajitahidi kadri iwezekanavyo kwamba asionekane na mtu wakati anafanya ile haja yake, hata kama hajaonekana zile sehemu zake za siri, akawa anaonekana kwa nyuma, pia nalo si jambo zuri. Inatakiwa kwamba aingie sehemu, kama kuna mlango afunge, ndo aweze kufanya haja yake. Kwa maana hiyo basi tunaona kwamba yale mabeseni yanayowekwa wakati mwingine kwa ajili ya kufanya haja wanaume, sehemu ambazo watu huwa wanapita, yale siyo stara, na Muislamu hatakiwi afanye hivyo wakati anafanya haja huku watu wanamuona. Hilo si jambo jema kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa ajitofautishe na wanyama, bali hao wanyama wengine basi wakifanya haja utawakutia kwamba wanajificha na wakishamaliza wanafukia. Kwa hiyo hiyo ni mifano kwetu sisi wanadamu kwamba tunatakiwa tuwe kuliko wanyama. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa ni bora kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tujihifadhi, tujistiri, tusionekane na watu wakati tunapofanya haja zetu. Lakini pia adamu dhikri llahi taala billisani inda qadai lhaja, tunatakiwa pia vile vile tusitaje jina la Allah azza wa jalla wakati wa kukidhi haja. Yani tunatakiwa tusilete dhikri kule, tusisome Qur'ani, tusisome dhikri hizi za kawaida, tunyamaze kimya, kwa sababu chooni hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala, hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala chooni, kwa sababu ni sehemu ambayo si nzuri. Wa min dhalika tardidu al-adhan, miongoni mwa adhkari hizo ni kuitikia adhana. Hata kama adhana inaadhiniwa, unatakiwa unyamaze kimya, hutakiwi uitikie adhana ile wakati upo chooni. Ukishatoka tena, kama imebakia adhana utaidiriki uitikie mpaka umalize, lakini kama ishamaliza basi utaomba dua zako baina ya adhana na iqama. Wa tashmiti al-atis, au kumuombea dua aliyekwenda chafya, pia yote hayo hututakiwa, sababu ni katika dhikri. Wa raddi salam, na kuitikia salamu. Kama mtu ametoa salamu ukaitikia, mathalan inatokezea wakati mwingine mtu amechukua simu msalani, inapigwa anaitikia salamu alaikum, alaikum salam. Hapana, mwambie niko sehemu ambayo siwezi kuitikia salamu, tutawasiliana. Au usipokee kabisa. Kwa hiyo inatakiwa kwamba sehemu ya msalani mtu akifanya haja hatakiwi amdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile adamu idkhali ma fihi dhikrullahi ta'ala ila alkhala, kwamba haitakiwi kuingia na kitu ambacho kina dhikri ya Allah ta'ala kule chooni. Haitakiwi jambo hilo, sababu ni kuidharau na kuidhalilisha ile dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakhatamin, kama vile mtu amevaa pete mathalan imeandikwa Muhammadur Rasulullah au imeandikwa Allahu jalla jalaluhu na kadhalika.
Kuingia na pete ya namna kama hiyo haistahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoingia chooni, basi alikuwa anaivua pete yake, nayo ilikuwa imeandikwa Muhammadun Rasulullah, na ndiyo ilikuwa muhuri wake anapopeleka barua kwa wafalme mbalimbali. Au kitabin, au kitabu ambacho ndani yake mna aya, mna hadithi, mna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kuingia nacho. Na msahafu ndiyo kabisa, msahafu ndiyo kabisa kabisa haistahiki, kwa sababu ni maneno matukufu ya Allah jalla jalaluhu. Je, vipi simu ambazo zimehifadhi msahafu mzima? Watu wanauliza swala hili, vipi ikiwa kuingia na msahafu haifai, vipi na simu? Na simu tayari tumedownload msahafu mzima. Tutasema kwamba simu sio msahafu, simu sio msahafu, na kwa sababu ukifungua ndani humo hukutii hasa ule msahafu, utakutia tu vifaa vile vya simu basi. Kwa hiyo inatakiwa kwamba tukiingia msalani usiifungue ile peji ya Qur'ani au usifungue ile clip ambayo inasoma Qur'ani. Ukifanya hivyo ndo utakuwa unafanya makosa. Lakini kama umezima na screen tayari umeiondosha pale kwenye screen, basi tayari wewe utakuwa hujaingia na msahafu msalani. Na mfano wake kama vile mtu amehifadhi Qur'ani, tumehifadhi Qur'ani, tumehifadhi baadhi ya sura pengine katika Qur'ani, lakini tunaingia chooni. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa kuwa tumehifadhi Qur'ani haistahiki kuingia chooni. Hapana. Kwa hiyo huo ndo mfano wa msahafu. Lakini sasa wanazuoni wakasema kwamba ikiwa kuna kitu cha lazima, lazima uingie nacho huko msalani na ambacho kina dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jitahidi ukifiche fiche. Kwa mfano baadhi ya pesa katika baadhi ya nchi basi zimeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah au Allahu Akbar, sawa. Kwa hiyo pesa ukisema kwamba uiweke nje, ukitoka huikuti. Kwa hiyo au mfano ndo ukaacha mkoba wako ambao una pesa, una vitabu, unaona kwamba hii si sehemu salama, basi wanazuoni wanasema ifunge funge, itie kwenye kipochi au vitabu funge vizuri kwenye mkoba, ingia navo, alafu muombe Allah msamaha kwa jambo hilo. Lakini kama kuna sehemu salama ya kuacha, basi ni aula ukaacha sehemu ile, kisha ukaenda kufanya haja yako. Kwa hiyo kiujumla kwamba hatutakiwi tuingie na kitu ambacho kina dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala chooni. Kuna baadhi pia wanakuwa wanavaa kofia ambazo zina bismillahir rahmanir rahim au mfano wake. Sasa kofia kama hizo haistahiki pia nazo kuingia chooni, kuingia nazo chooni. Pia vile vile adamu alkalami athnaa qada'i alhajati bighairi au lighairi daruratin, haifai mazungumzo haifai mazungumzo wakati wa kufanya haja chooni bila ya kuwepo dharura yoyote. Kama hakuna dharura yoyote, manake haistahiki mtu kuzungumza. Kama imetokezea dharura, labda kuna jambo la muhimu kabisa inabidi lazima uzungumze, mtu anakuuliza, basi pale utazungumza kwa maneno machache ya dharura, halafu tena mengine utakuja kumalizia ukitoka kule msalani. Pia vile vile yahrumu istiqbali alqibla, kwamba ni haramu, haifai kuelekea qibla, wastidbariha, na kukipa mgongo kibla hicho hala qadai alhaja, wakati wa kukidhi haja. Fil fadai, ikiwa sehemu ya wazi. Wayajuzu fil bunyani, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ukiwa ndani ya jengo basi inafaa, lakini ni aula Muislamu akajiepusha kuelekea kibla au kukipa mgongo, sawa sawa akiwa yuko katika eneo la wazi au yupo ndani ya jengo. Hiyo ndiyo khurujan min alkhilaf, kwa kujitoa katika khilaf. Wal khuruju min alkhilafi mustahabbun, na Muislamu kujitoa katika mambo ya ikhtilafu hizi akawa katika upande salama, basi ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo hapo basi tutoe wito Kwa watu ambao wanaojenga, ukijenga nyumba yako au kama utajenga msikiti, utajenga sehemu yoyote ile, basi jitahidi kadri inavyowezekana kwamba vyoo usivielekeze kibla au upande ambao wa kukipa mgongo kibla, bali vielekeze upande wa mashariki au upande wa magharibi, ili kuweza kujisaidia wewe na kuwasaidia ambao watautumia vyoo vile kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa umefanya jambo jema kabisa, jambo la sadakatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Kwa hiyo yapo mafunzo mengi ambayo tutaelezana zaidi, lakini kwa leo tuyashike hayo, tuyafanyie kazi. Tumuombe Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.